La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa wa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Ijumaa, juma la 26, kipindi cha kawaida cha mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Baruku sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 22, na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa hata mbinguni? Utashushwa hata kuzimu. Awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, leo ni siku ya Jumamosi, juma la 26 la mwaka A wa Kanisa. Tuunganishe sala na maombi yetu pamoja na sadaka ya Yesu Kristo anayoitoa kila siku altareni katika sadaka ya misa takatifu, na tuombe neema ya kujitoa sadaka kwa imani kwa ajili ya wengine. Liturujia ya neno la Mungu siku ya leo hii inatutafakarisha juu ya imani yetu hutambulikana kwa kutenda. Wapendwa ndugu zangu, katika somo la Injili tulilolisikia siku hii ya leo, tunaalikwa kutafakari juu ya chanzo cha imani yetu, wala si ukamilifu wa imani hiyo. Katika somo la Injili tulilotoka kulisikia hivi punde la kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka, tunasikia Yesu akitoa angalisho na kuwagombeza watu wa mji wa Korazini na Betsaida kwa uhaba wao wa imani, licha ya miujiza yote iliyofanyika huko kwao. Kulingana na utume aliofanya Kristo, hususani wa kutembea na kuwatangazia watu habari njema miji ya Betsaida na Korazini, inachukuliwa kama nyumbani kwa Yesu, maana utume wake mkubwa ulifanyika huko. Ndiyo maana hata rafiki zake wengi walikuwa wakitokea maeneo hayo ya Betsaida. Kumbe kutokana na hilo, Yesu alifanya miujiza mingi sana katika maeneo hayo ya Betsaida, kama ule muujiza wa kumfufua rafiki yake Lazaro na mingine mingi. Wapendwa, kutokana na jambo hilo, Yesu anawaambia wafuasi wake kuwa watu wa Betsaida na Korazini wameona mambo mengi sana na miujiza mingi sana kutoka kwake yeye. Hivyo walipaswa kumwamini sana Yesu Kristo na kuwa na imani naye, hasa imani thabiti kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini mambo yaliyokuwa yakionekana ni kinyume kabisa na hilo, kwani katika miji hiyo ya Betsaida na Korazini kulikuwa na idadi kubwa ya Mafarisayo na walimu wa sheria. Hivyo ili kulinda vyeo vyao na heshima zao, walitumia nguvu kubwa sana kumshusha Kristo na kumuonyesha mbele za watu kuwa Kristo ni muongo. Hata nguvu walizonazo ni kwa kuwa yeye alikuwa ni mkuu wa pepo, yaani Beelzebuli. Hivyo kutokana na upinzani huo ulisababisha watu wachache sana kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anatumia miji mingine ambayo walio wengi walikuwa wakiichukulia miji hiyo ni ya watu watenda maovu, yaani ndiyo kusema kuwa miji ya watu wasiomjua Mungu. Pamoja na kukaa nao kwa muda mrefu sana na kupata mafundisho mengi sana, bado mioyo ya watu hao wa Korazini na Betsaida Ilikuwa migumu juu ya kuyapokea maandiko matakatifu na kumpokea Yesu kama mwana wa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, lengo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo kutoa ole hizi kwa miji ya Korazini na Betsaida ililenga kutoa fundisho kuu juu ya ugumu wa mioyo yetu sisi, pamoja na yote tunayoyaona, yote ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu ya kila siku, lakini bado tunataka ishara zaidi. Wapendwa katika Kristo, hata sisi mara kadha wa kadha au mara zote tunadai ishara kutoka kwa Mungu ili tuamini kuwa yeye ndiye muweza. Tunasahau kuwa hakuna muujiza uliokuwa mkubwa kama ule wa Yesu kufa na baada ya siku ya tatu kufufuka. Mpendwa msikilizaji, uhaba wa imani kwetu sisi leo hii tunaweza kuugundua kwa kuona ongezeko kubwa la makanisa na wachungaji wa uongo ambao wanatafuta nafasi ya kutangaza majina yao, na kwa majina yao wanageuza dini kuwa biashara. Ndiyo maana wanaweka mabango makubwa mabarabarani na matangazo mengi sana katika vyombo vya habari kutangaza juu ya ujio wa mchungaji fulani au kuwa na makutano makubwa ya uponyaji katika kumbi mbalimbali na kuweka viingilio vikubwa ili wale watakaopata nafasi ya kwenda huko waweze kumchangia mchungaji huyo. Na jambo la kushangaza zaidi ni kwamba wanaokwenda huko sio wapagani. Mpendwa msikilizaji, sio wapagani pekee, ila hata wale wenye imani fulani na kwenda kununua vitu kama maji ya upako, wanasema mafuta ya upako na mengine mengi sana huko, huku wakijiona kuwa ni imani yao inakuwa. Kumbe wasijue wanachokifanya ndio ile ya kumdai Yesu ishara zaidi ili waweze kumwamini. Mpendwa msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo alikuja ulimwenguni ili kuweza kutukomboa na sio kuweza kufanya tu miujiza, bali imani yetu ikuzwe kutokana na yale yote ambayo tuliyoyaona kutoka kwake, yakiwa ni mafundisho, safari ya mateso yake, kifo chake, na kubwa zaidi ni tendo lake la kufufuka siku ya tatu. Hayo yatuongezee zaidi na tuweze kumwamini yeye, tusiwe kama watu wale waliokuwa wanaomba ishara wa Betsaida na Korazini. Leo Mama Kanisa anatuwekea funzo la Mtakatifu Bruno. Mtakatifu Bruno alikuwa padre, aliishi imani yake kwa kumtumikia Kristo kwa uaminifu. Hivyo nasi leo tuweze kumwomba Bwana wetu Yesu Kristo atujalie imani thabiti ya kumtambua yeye na mafundisho yake. Tunajua kuwa bila msaada wa Mungu, yaani kwa nguvu zetu pekee, hatuwezi kitu chochote. Hivyo ni mwaliko kwetu basi tuzidi kumwomba Mungu ili atujalie imani thabiti ya kumwamini yeye bila kudai ishara kwanza, kwani yeye mwenyewe anasema kuwa waheri wale waaminio bila kuona. Vile vile tuombe atujalie tuweze kuishi imani yetu kwa matendo na si kwa maneno tu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya siku ya leo. Niliye kuletea tafakari hii ni mimi Frateli Anthony Eponda wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,